Nakumbuka kisa kimoja kizuri sana kimetajwa hata katika kitabu cha Nahau Alkawakibu Durriya cha Maysuun bintu Bahdal Alkilabiya. Maysuun bintu Bahdal Alkilabiya, huyu ni mwanamke ametoka katika familia ya kimaskini sana. Ni mwanamke ambaye kwao riziki ni tabu. Nyumba anayoishi, wazazi wake wanayoishi, anayepita nje yuona ndani, maisha ya dhiki. Akapata bahati akaolewa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan wakati huo ndiye Amirul Mu'minin. Muawiya ibn Abi Sufyan ndiye khalifa baada ya Imam al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Akapata bahati akaolewa na Amirul Mu'minin Ali, na Amirul Mu'minin Muawiya ibn Abi Sufyan. Alimuoa vipi Muawiya? Muawiya alipita chini ya mwembe akamuona Maysuun bintu Bahdal al-Kilabia, mtoto wa kike mrembo daraja ya mwisho, lakini ameketi na wenzake wacheza ile michezo ya kimaskini, ile michezo ya mchanga ile, mara ajenga hichi, mara ndio michezo ambayo maskini tuwacheza aghlabia watoto wetu. Muawiya akampenda binti mzuri kama huyu, akamtaka kwa wazazi wake. Wazazi kwa kuwa ametakwa na Amirul Mu'minin na sisi ni maskini, wakapenda haraka haraka wakamuoza, wakitarajia ya kuwa na sisi hali yetu itabadilika. Taban hali yao ilibadilika. Hawezi Amirul Mu'minin akawa mahali kisha akawaacha watu wale katika hali ile ile ya ubovu wa nyumba, ubovu wa maisha. Maysuun bintu Bahdal akaolewa. Muawiya akamjengea fakhri ya jumba la gorofa, jumba ambalo kwamba akisimama katika roshani yuangalia mto na wanyama wanavyopita juu ya mto, miti. Muawiya aliyafanya yale akijua kwamba Maysuun atafurahi, atasahau maisha ya umaskini alikotoka, atafurahia maisha ya kitajiri. Maysuun bintu Bahdal akajipamba siku moja, akavaa nguo mzuri, kisha akaketi katika roshani, ikawa aangalia mto, aangalia miti. Kwa kando akawaona wenzake wale wale maskini wenzake wako chini ya mti wacheza yale yale maisha ambayo na yeye alikuwa akiyacheza. Akayakumbuka yale maisha, akazungumza mashairi na yametajwa katika Kawakibu, mtu akitaka atakwenda kuyaona. Akazungumza mashairi akisema, labaitun takhfiqu al-arwahu fihi ahabbu ilayya min qasrin munifi wa lubsu aba'atin wa taqarra aini ahabbu ilayya min lubsi shufufi wa aklu kasiratin fi kasri baiti ahabbu ilayya min akli raghifi wa aswatu riyahi bikulli fajjin ahabbu ilayya min naqri dufufi wa kalbun yanbahu turraqa duni ahabbu ilayya min qittin alufi wa kharqun min bani ammi nahifin ahabbu ilayya min iljin anifi khushunatu aishati fil badwi ashha ila nafsi min alaishi tarifi fama abghi siwa watani badilan wama abhahu min watanin sharifi. Ameyachukua yale maisha aliyotoka akayafanya ni bora kuliko maisha aliyowekwa na mumewe. Asema labaitun takhfiqu alarwahu fihi ahabbu ilayya min qasrin munifi, mimi kuishi katika kile kijumba chetu cha udongo, Kijumba ambacho upepo ukipiga waingia mpaka ndani ya chumba. Ahabu ilayya min qasrin munifi, kijumba kile mimi nakipenda zaidi kuliko hili jumba la fakhri niliyojengewa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Akasema walubsu abaatin wataqarra aini ahabu ilayya min lubsi shufufi, mimi kuvaa kijinguo kimetoboka toboka, vile vinguo vyetu vya kimaskini, kinguo kina viraka mpaka washindwa kutofautisha ilipotoka dukani ilikuwa ni rangi gani. Asema walubsu abaatin wataqarra aini, kuvaa kinguo kile kijizibao ambacho kintoboka toboka, lakini roho yangu imeridhika. Ahabu ilayya, napenda zaidi min lubsi shufufi, kuliko hizi nguo za fakhri ambazo ziko ndani ya makabati, nguo kila siku navaa nyingine, nguo ambazo ukiangalia zaonyesha ndani namna zilivyo mzuri. Wa aklu kasiratin fi kasri baiti ahabu ilayya min akli raghifi, kwenda kule nyumbani kwetu nikala kipande cha mkate, kipande ambacho kwamba ni kibaya kibaya, mimi maisha yale nayapenda zaidi kuliko maisha haya ambayo nala mikate iliyopakwa blue bar na siagi. Wa aswatu riyahi bikulli fajjin ahabbu ilayya min naqri dufufi, asema katika kule kwetu katika hali ya umaskini upepo ulikuwa ukipiga, mara wasikia upepo huku, mara upepo huku. Asema zile sauti za zile upepo mimi nazipenda zaidi kuliko sauti za matwari hapa, mara kwa mara wapigiwa matwari ukiimbiwa. Asema hizi hazinifurahishi kama zile. Wa kalbun yanbahu turaqa duni ahabbu ilayya min qittin alufi, na mimi kuishi na ile mijijibwa, wale mbwa kule kwetu, wale mbwa koko wale ambao mara kwa mara abweka. Asema mimi kuishi nikasikia sauti wale mbwa kule kwetu wakibweka, zile sauti mimi zanifurahisha sana kuliko mara kwa mara nikizunguka hapa kuna paka, mara paka nilia mlio huu, mimi zile sauti ninazipenda kuliko sauti za huyu paka. Si mwaona maisha anavyoyalinganisha yale maisha ya kimaskini ayafanya, ametamani aona yale ni bora kuliko maisha aliyowekwa. Asema wa kharqun min bani ammi nahifin ahabbu ilayya min iljin anifi, mimi nilikuwa nimeposwa na mtoto wa ammi yangu chembamba maskini kama mimi, lakini yule aliyeniposa mimi nampenda zaidi kuliko hili jamaa hili ambalo linioa gumu, tabia yake ngumu. Kisha akaendelea kusema khushunatu aishati, yale maisha yetu ambayo yalikuwa ni magumu, fil badwi, kule mashambani, ashha, yale maisha mimi nayatamani zaidi, ila nafsi min alaishi tarifi, kuliko haya maisha mazuri tunayoyaishi. Fama abghi siwa watani badilan, mimi sitafuti kitu chengine, nataka nidegeshwe kule kule kwetu nikaishi kule kule. Fama wama abahahu min watanin sharifi, na ule mji wa kwetu ni mji mzuri, mji mtukufu, mimi nikirejea kule mtafurahika zaidi kuliko kuishi hapa Sham. Nafikiri mmeona alivyolinganisha maisha. Mfanyikazi mmoja akamwambia, maisha yote uliowekwa haya na bado atamani maisha kule? Akamwambia naam. Akamwambia Amirul Mu'minin akija nitamwambia, mwambie akija. Muawiya alipokuja akaelezwa, Muawiya akasema siamini, maisha mazuri niliyomweka atasema mashairi kama haya, mimi siamini. Akamwambia he wallah. Muawiya siku nyingine akaaga yuatoka, kisha akarudi akawa yuwasikiliza yule binti, akawa yuwasoma tena yale mashairi, labaitun takhfiqu alarwahu fihi, mpaka mwisho wa abiati. Alipozimaliza abiati, Muawiya akafungua mlango akaingia, akamwambia yani maisha yote haya mazuri niliyokuweka, lakini bado akumbuka kule kule kwenu kwenye msoto, kwa lugha ya leo. Kisha akamwambia katika beiti zote hizo ambazo umezisoma, ambao umenihuzunisha zaidi ni hiyo kusema mimi ni iljin anif, mimi ni mtu mgumu shupavu. Huu ndio beiti ambao umenisikitisha. Basi kuanzia sasa nimekupa talaka tatu, rudi kule kule kwenu ambako ulikuwa wataka kuishi.
Yule binti aliondoka na furaha ambayo haina kifani, lakini aliondoka ikiwa ana mimba. Ameondoka ikiwa ana mimba ya Muawiya tayari. Akarudi nyumbani kwao. Baadhi ya vitabu vya tarikhi wasema aliporudi, kwanza hakuingia kwao aseme nimepewa talaka. Kwanza alikwenda kuketi chini ya miembe akawa acheza ile michezo na wenzake. Akailea mimba mpaka ikawa mkubwa, akamzaa mtoto. Mtoto akawa ni Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Akamsondesha miaka miwili, kisha akamregesha kwa babake. Na tarikhi yasema alimregesha mtoto kwa babake, si kwamba yuwatamani kurudi kule, huku huku mimi nimetosheka. Watabu fil insani la yataghayyaru, tabia mwanadamu haibadiliki. Kwa hivyo mwanadamu wakati mwingine zile starehe humchokesha.